Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ndani ya ST Bongo leo kwa mara ya kwanza kabisa tunakukutanisha na moja kati ya makomedian ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana na wanafuatiliwa na watu wengi sana hasa wana vyuo. KIREDIO, inakuwaje mzee?
Shwari ndugu yangu.
Vizuri?
Niko vizuri kaka.
Wewe ni moja kati ya watu ambao au makomedian wachache ambao wamejicategorize kwenye engo fulani, ukiachana na makomedian wengine ambao tunaona wanafanya ile as usual kama kawaida ambapo tumezoea wakifanya. Wewe umejiweka katika engo ya wanachuo. Kwa nini uliamua kwenda huko?
Nafikiri nimeanza kufanya comedy wakati niko chuoni. Kwa hiyo nikatamani kuwa na ukubwa wangu fulani kwa wanafunzi wa vyuo tu. Na mikakati yangu ilikuwa ni kwamba kila mwaka wanafunzi wanamaliza. Na mama Mwenyezi Mungu akinisaidia nikiweza kusustain kwenye industry zaidi ya miaka 5, nitakuwa na wanafunzi wote ambao walikuwa chuo wamemaliza wako maofisini, afu wengine watakuwa kwa hiyo baada ya miaka 5 nitakuwa na audience kubwa. Kwa hiyo nikaamua kwanza kudeal na wanafunzi wa vyuo. Na pia wanafunzi wa vyuo ni rahisi kupatikana, unajua. Unawapata sehemu fulani vya wana stress nyingi sana kuliko kuanza kuhangaika kuwachekesha sijui watu wako kazini na nini. Kwa wanafunzi wa vyuo ni sehemu fulani hivi unawapata kwa urahisi. Nikaamua kujiishi hapo.
Ukiachana engo hiyo ya kuwa unadili na wanavyuo, lakini ukaamua kwenda kuna engo ya mahusiano, yaani kama unamkamata mdada au mkaka, unamwambia mpigie mpenzi wake, alafu unamuuliza mpenzi wake ni nani. Hiyo pia ilikuwaje?
Unajua Mwenyezi Mungu bana hamtupi mja wake. Mimi ni content creator ambaye nimepambana, nimeanza kufanya content nyingi sana ambazo zilikuwa zinaenda lakini sio sana. Sasa hii plan ya kumpigia mpenzi wako ilikuwa ni plan B. Mimi nilikuwa deal sana na wanafunzi wa vyuo. Kwa hiyo vyuo vilivyofungwa mwaka huu ilikuwa ni mwezi wa 7 vyuo vilivyofungwa. Nikasema sasa nafanya nini? Mpaka vyuo vije vifunguliwe ni mwezi wa 11. Kwa kuna kama miezi 4 hapa hivi nitakuwa sina content. Hivi kwa nini sijaribu kuingia mtaani afu nimwambie mtu bana una mpenzi? Hem, leta tumpigie mpenzi wako kama atakutaja. Na kweli nimefanya ya kwanza. Oya, ile video iliondoka vibaya mno, comment nyingi, viewers wengi. Nikasema kumbe hicho watu wanakipenda, ngoja niishi nacho. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ukiwa na plans nyingi na unazitendea haki zote, moja lazima ikupeleke mjini. Kwa hiyo ilikuwa ni plan B. Ilikuwa yani sio plan ambayo eti nimeiweka mbele. Nilikuwa nimeifichaga huku nyuma. Kwa hiyo baada ya vyuo kufungwa nikasema hem, ngoja nijaribu kufanya hii. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, imenipeleka juu zaidi kuliko hata ile plan yangu kubwa.
Nakumbuka mwanzoni wakati umeanza kuonekana hata kufahamu, ulikuwa unaonekana kwenye majukwaa ambayo ni stand up comedy. Lakini baadaye ulivyokuja na hii idea ni kama hii imeondoka sana kuliko hata ile stand up comedy. Watu washaanza kusahau kwamba ulikuwa unafanyaga ile.
Watu wamesahau of course. Na ukiangalia mimi huwaga naandaga show zangu za stand up comedy. Naweza nikafanya hata kwa mwaka 3 hivi. Kwa hiyo kwenye maisha unafanya kitu fulani, alafu baada hapo unatangaza show. Kwamba jamani, nyie si mmenijua kwenye huku. Sasa njoeni kwenye show yangu, mimi hata hii naiweza. Kwa hiyo natumia pia audience ambayo naipata kuonyesha kwamba ukiachana na huku mlikonijua, mimi naweza nikafanya kitu kingine.
Kuna ugumu gani kwenye kuandaa show? Kwa sababu unajua mwanzoni ulikuwaga ile unakuta unaitwa labda na bosi, mnaenda mna present pale afu anawalipa. Ila sasa hivi unaandaa show zako mwenyewe ambazo viingilio vyote unavishika wewe. Kuna ugumu gani?
Wewe unahisi unaelewa mambo ya event. Mambo ya event lazima uwe na masponsors, matajiri waweke pesa zao, makampuni yaweke pesa zao. Sasa mimi ukiniangalia mimi kama mimi, unavyoenda kuongea na tajiri sasa hivi, kuna namna lazima uwe na wasiwasi. Hata kama anakuona ona, lakini huyu kijana ni mdogo, anataka milioni 5 za nini? Unajua zile. Kwa hiyo ugumu ambao tunapata ni kwamba tunapata hela ndogo sana kwa matajiri ambako haziwezi kuandaa event. Unajua event, kwa mfano event yangu ya juzi nimeandaa imenigharimu almost milioni 10. Baada ya kila kitu hatukupata milioni 10 kwa masponsor sasa. Masponsor tulipata kama milioni 6 fulani hivi. Kwa hiyo sasa ikabidi tena baada ya show viingilio vile pale tujazie jazie maana kufanyaje? Tunadaiwa. Kwa hiyo ugumu ni mkubwa sana sasa kwenye kuandaa show sasa kwa matajiri hao.
Na nakumbuka siku hiyo ambayo umeandaa show ambayo umesema uliingia loss kama milioni, uliandaa kama show ya milioni 10, Diamond alipoteza kofia. Na ndo nafikiri ikawa kama upepo umeenda kwake sana, hata kama umeshaanza kusahau kama uliandaa show. Ilikupa loss kiasi gani hiyo baada ya Diamond kupoteza kofia afu uko umeshaandaa show siku hiyo hiyo tarehe 1?
Watu kiukweli hawaamini kwenye mitandao, lakini mimi naamini kwenye mitandao. Ukweli ni kwamba kuna watu wangekuja kwenye show yangu ile siku ambayo Diamond amepoteza kofia, lakini pengine tu walisahau kutokana na upepo ambao kwenye mtandao. Yaani unajua mtu anasema show yake, dogo ametangaza show yake lazima nitaenda. Lakini ile siku ya show badala ya kukutana na posti zangu sana, anakutana na posti za kofia sana. Kwa sababu ukitaka kuamini kuna watu walipotezwa. Mimi nimekuja kufanya show, kilichokuja kuinyanyua show yangu ni kwamba niliingia na jeneza. Kwa kesho yake nilivyokuja kuposti kwamba nimeingia na jeneza, watu ndio kuna comment nyingine, hivi kumbe show ilikuwa ni jana. Ina maana mtu alipotezwa na kitu mtandaoni kwamba akasema kwamba hii kumbe show afu nilikuwa nataka niende, I say nitaenda ijayo. Kwa hiyo kuna hela ambazo nimezipoteza kwa sababu tu jamaa amefanyaje? Kapoteza kofia. Kwa hiyo ni ukweli, yaani kuna loss ambayo mimi sijui itakuwa ni shilingi ngapi, lakini kuna watu ambao walikuwa waje kwenye show yangu wakapotezwa na kofia. Ni ukweli.
Lakini Baada ya kuiona hiyo ndo ukaamua kuingia na jeneza ili watu pia waende kufuatilia kwenye jeneza, au idea ya kuingia na jeneza ilikuwa tayari before ushaipanga?
Idea ya kuingia na jeneza ilikuwa tayari nimeipanga kabla hata Diamond kupoteza kofia. Kwa hiyo nikasema kwenye show yangu nitaingia na jeneza. Na kwa sababu nilikuwa na set ambayo ilikuwa inazungumzia jeneza, yani nilikuwa na punch zangu za kuchekesha ambazo zilikuwa zinazungumzia jeneza. Kwa hiyo nikasema okay, nitaingia na jeneza. Na sijajua watu wameelewaje, lakini mimi sikuingia ndani ya jeneza. Kwa sababu mimi kiukweli pia mimi mwenyewe ni muoga. Kwa watu jeneza liliingia, kwa hiyo watu wote walikuwa wanajua kabisa KIREDIO kule ndani. Kwa watu wakawa rekodi. Afu nyimbo ilivyopigwa, mimi nikatokea huku nyuma. Kwa hata nilivyopanda pale ndo maana punch yangu kwanza kama nyinyi mlijua mimi nitakuwa humo, nitakuwemo humo. Lakini wabongo tayari wakakasirika, wakaiongelea issue. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilileta show yangu at least kwamba KIREDIO alifanya show jana. Kwa watu wote walipotezwa na kofia kwamba hivi kumbe ilikuwa jana. Yeah. Kwa hiyo idea ya jeneza ilikuwepo.
Na baada ya hivyo kutokea na ile interview yako ikaenda viral, mkubwa akaiona, aka comment pale, na comment yake ile umeshai print kwenye bango unatembea nayo. Ulikuwa wapi bango?
Bango liko nyumbani. Hata sasa hivi nimetoka nimeliacha pale, nimelisoma afu ndo nikaja. Nimeweka sehemu ambayo inaonekana muda wowote. Kwa hata pale nilipokuja pale Diamond Platnumz KIREDIO ni wewe radhi ndugu, nikasema sasa ngoja niende kwenye interview. Kila siku naisoma, kila siku nasoma msamaha wa Diamond. Asubuhi nasoma msamaha na msamehe afu ndo natoka.
Nimekuongezea nini ile baada ya ile comment ku comment kwenye page ya Manara TV na watu wengi wakaiona wakaanza kuipost na nini? Ile msamaha kwa Diamond, kukuomba wewe msamaha, kukuomba radhi, ni msanii mkubwa sana. Alafu kukuomba radhi mchekeshaji ni kitu kikubwa sana. Nikaona hata comment ya Zuchu kwenye post ile akaja comment pale ukasema mtaniua. Ilikuongezea nini?
Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana. Na hisi ndo namba 1 Tanzania, East Africa na hata baadhi ya nchi za Afrika wanajua kabisa huyu jamaa ni namba 1. Kwa hiyo kwa watu wanaofanya sanaa yoyote amekuwa ni role model wa watu wengi. Kuna watu wanafanya dancing wanatamani kuwa karibu na jamaa. Ni mwanamuziki, lakini kuna watu wanafanya dancing wanamwangalia, kuna watu wanaimba wanamwangalia, kuna watu wanaigiza wanamwangalia. Comedians kibao nikwambie tu tunamwangalia jamaa. Kwa hiyo ni kama kwenye siasa watu wanavyopambana kwamba yani mimi mwisho wa siku rais ajue nafasi yangu. Ndio sisi ambao tunafanya sanaa zozote zile. Mwisho wa siku Diamond akiniona tu basi nitakuwa nimeshapambana vya kutosha. Kwa hiyo ni kwamba sanaa yangu sasa hivi mtu ambaye anifahamu kiukweli analeta tu dharau. Mimi kama Diamond ananijua, baki na dharau zako, sisi tunaishi. Na kweli na Diamond ni brand kubwa. Ushawahi kuonaga interview fulani ilikuwa ni kombe la dunia, kulikuwa kuna press conference. Ronaldo kuna kinywaji fulani hivi alikitoa akakipeleka pembeni. Kesho yake ukasikia hisa zimeshuka. Diamond kunikomentia vile, mimi kuna deal nimesign jana na nimeanza nao kazi. Kwa sababu tunaona I say, mbona imeenda mjini sana, imeenda mjini. Kwa hiyo tayari Diamond ameshanipatia hela ambazo hajaniita kwamba KIREDIO chukua hela hii hapa. Kuna sometimes tunahitaji hizo support tu za mtu kukumention, mtu kukufanyia moja mbili, mtu kukupostia jambo lako, alafu makampuni anasema hivi kumbe Diamond anamjua. Huyu jamaa tumchukue ni asset. Kwa hiyo nimeshatengeneza hela kwa ajili ya ile comment ya Diamond.
Na kwenye comment yake pale anasema kwamba umiwe radhi kama alivyosema mwanzo, na siku nyingine kama ukiwa na jambo lako atakusupport. Unahisi siku nyingine ukiandaa jambo lako ukimuita sasa, ukiachana kusupport labda kuposti, ukimuita aje kwenye show yako atakuja?
Sijaiwekea hiyo akilini kwa sababu nikiweka expectations nitakuja kuwa disappointed. Watu wana ratiba nyingi. Naweza nikaandaa show, bahati mbaya tu akawa na jambo lingine au akaumwa au akasafiri. Mimi eti nikaanza kuwa disappointed like yani jamaa aliniahidi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi afu hajatokea. Unajua zile watu wana ratiba zao, watu wana maisha yao. Lakini support ambayo mimi najua naweza nikaipata kwa Diamond ni hata media tu. Unajua ile pale una jambo lako bana, chukua media hapa ita support, media itakufanyia interview, media itakupostia show yako. Diamond akikupa tu media, hiyo ni support kubwa sana. Ina maana Watanzania wengi kupitia radio, kupitia TV yake watajua una jambo lako na watu watakuja. Kwa hiyo sijaweka expectation kwamba jamaa amesema atakuja. Hivyo wengine kuja, akija mimi nitashukuru Mungu. Lakini support najua ziko support za aina nyingi sana.
DM sasa hivi ziko za aina gani kule DM baada ya ile kutokea?
Wanawake wananitongoza sana kaka. Wengi sana. Na wengine ni mastar wakubwa wenye blue tick. Zingatia neno blue tick, sio za kununua. Ni zile blue tick unakuta original. Watu wana followers milioni 5 plus na wana mahusiano yao. Sijui nataka kunichezea Mungu wangu mimi mtoto wa watu.
Ya nani hao?
Mastar wakubwa wenye wapenzi wao wa kike, sasa ni wa kiume, sasa mimi ndo nitakuwa sio riziki tena.
Kike.
Mastar wa kike wakubwa hivyo wananitongoza. Sijui kama wananitaka, lakini wananitongoza, wanataka kunichezea.
Unahisi ni baada ya hiyo au kwa sababu tayari ushabust?
Hata kabla ya hiyo kuna baadhi ya watu walikuwepo, lakini ile pale imenipeleka sana mjini, imenisogeza sana kwa watu wengi ambao wanaangalia kwamba huyu dogo mbona anaonyesha mwanga mzuri, unajua eh? Kwa hiyo wapo DM ni nyingi sana.
Naangalia profile kwanza afu ndo najibu. Yaani mtu akini, jamani, ngoja niwaambie tu ukweli wa dada. Wadada wengi wanawa DM mastar. Na sio kwamba wanawataka. Sometimes tu mtu, sio kwamba eti mtu akikuDM anakutaka. Muda mwingine mdada anakuDM awe rafiki yako, awe na namba zako, awe anaangalia status zako. Lakini kuna uchelewaji wa kujibiwa kwa SMS. Inategemea na wewe upoje, profile yako ikoje. Mtu ameweka private account. Mimi nakujibu nini? Niwaambie tu ukweli, tafuta marafiki zako wenye mashape mazuri. Hao wale wanajibiwa haraka sana. Watu wa Mwanza hao. Watu wa Mwanza wanajibiwa haraka sana.
Noma sana mzee. Unasoma sasa hivi au ushamaliza chuo?
Mimi nasoma, siwezi kumaliza. Mimi niko chuo na nitaendelea kuwepo chuo mpaka ukamilifu wa dahari.
Unasomea nini chuo?
Mimi nasomea IT, mimi ni IT. Wa theory lakini. Practical sijui. Nasoma kwa ajili ya kujaza mtihani.
Unamaliza mwaka gani?
Bado sana. Watu wasubiri tu. Nitawaalika. Mimi graduation yangu najua itakuwa ni kubwa sana kwa sababu nitakuwa na watu wengi ambao wanafunzi wa vyuo tofauti tofauti. Nitawaalika kwenye graduation yangu. Kwa mimi siku na graduate, tumeifunga nchi.
Nakumbuka mara mwisho wakati unawafanyia watu hivyo challenge za kwa wapenzi wao, wewe pia ulifanyiwa challenge wakati kuna interview moja niliona na mpenzi wako akakutaja. Unahisi mpenzi wako anakupenda kiasi kwamba hata akipigiwa simu na nani au ulimpanga ile?
Kwa upande wangu mimi, mpenzi wangu ananipenda. Kama ananicheat, bado sijajua. Na sijibi kwa hakika asilimia 100 kwamba eti mpenzi wangu ananicheat. Lakini ikifika point ya unajua mtu usijue tu. Issue ya kwamba mpenzi wangu nitaje hiyo ni inajulikana. Kwa sababu mpenzi wangu anajua zile challenge anafanya mpenzi wake. Kwa hata akipigiwa akasema, mimi si KIREDIO huyu, ngoja tu nimtaje. Nimtaje KIREDIO. Kwa hiyo hata mimi kutajwa sio kwamba nashtuka sana kwamba mimi napendwa sana, anajua sasa hizi mambo anafanyaga KIREDIO. Ya kwa hiyo
Bwana sana mzee wangu, tunakutakia kila la heri katika safari yako mpya ya ustar, DM nyingi zenye verified tiki.
Mungu atusaidie tu niendelee kuitunza bikira yangu. Unajua mimi nimejitunza bwana. Mimi bado nasubiri ndoa.
Spotlight.